Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora katika miradi inayofadhiliwa na shirika la Trees for the Future.
Mkulima mwenyewe ndio huyu hapa, na hii hapa ni ndio woodlot, ndio sehemu aliyopanda miti ya mbao na kuna miti ya matunda, na kule huwa anafanya mboga mboga.
Mm. Mm. Aha. Ndiyo. Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa hivyo unamwagilia maji unatoa wapi?
Maji yako pale.
Kisima.
Eh.
Ah, safi sana. Kwa hivyo umepanda hii mitiki, umetoa mbegu wapi, umetoa wapi miche?
Hii miti kuna sehemu nilipata.
Aha. Na inasikua vizuri pia. Eh, naona ina nani. Sasa.
Pia cha kuongezea, eneo hili lilikuwa halilimwi, lilikuwa liko tupu.
Eh. Mhm. Ndiyo.
Kwa muda ambao mradi unaanza lilikuwa liko wazi, lakini kwa sababu tulikuwa tuna nia ya kutatua changamoto, tukamwambia kuwa eneo hili lilikuwa halifanyiwi kazi yoyote.
Mhm.
Kwa jinsi hiyo, kwa mradi huu nataka tulibadilishe liwe na manufaa kwake.
Mhm.
Kwa tukalitoa kwa hali ambayo ilikuwepo kama ya mbuga, kama pori.
Ndiyo. Aha.
Sasa hivi lina thamani tofauti na jinsi mwanzo lilivyokuwa.
Kabisa kabisa. Mm. Hongera sana. Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Eh. Kwa hivyo hapa mtu anaweza akakukadiria hapa utajiri wako ni kiasi gani kwa kuangalia tu hii miti iliyokuwepo hapa.
Makadirio kwa sababu miti ni kizazi kijacho.
Ndi kweli? Ndiyo.
Kwa hiyo itakapokuwa ndio utajua ina thamani gani.
Mm. Safi sana.
Ndio.
Lakini pia ili kuhakikisha uendelevu wa mradi, hii miradi tumewakabidhi wao. Yeye ni mkulima kiongozi na timu yake. So kwa jinsi hiyo, chochote ambacho anakifanya anafanya akiwa anajua kuwa mwisho wa siku mradi utafika ukomo, lakini wao kama wao wataendelea nao. Kwa pia na ile tathmini jana tulivyokuwa pale kwenye kikao, aliweza kuuliza kuwa tathmini yenu mnaifanyaje. Tuna tathmini mara nne. Tathmini ya kwanza anaifanya Bwana Ali na wakulima wake. Ana kitabu cha taarifa, kwa anapita kila shamba anaandika ni miti mingapi iliyopo.
Okay.
Tathmini ya pili anifanya meneja wa mradi ambao ni huyu hapa pamoja na timu yake.
Okay.
Akishamaliza anafuata mtu mwingine tena kwa tathmini wale ambao alifanya. Kwa mwisho wa siku tathmini ambayo na idadi au taarifa ambayo inatoka huku inakuwa imekamilika ile ile sahihi. Kama ni miti milioni 6 tuliyoisema, ni miti exactly ambayo iko shambani, miongoni ni hii na hii ambayo tumepita kwenye fence. Kwa ni taarifa ambayo si ya kutengenezwa, ni taarifa ambayo ni halali. Lakini pia ndio maana tulisema kwamba hatuwezi tukaishia ofisini. Tuje shambani uweze kuona kila ambacho tunaona, ambayo taarifa yetu kubwa ni ya kuona tofauti na ile kwenye karatasi.
Hapa ni shambani kwa Bwana Ali, kiongozi wa kikundi cha watu kadhaa. Shamba la miti, matunda na mboga mboga ndio kitu wanachojivunia hapa.
Shali, unapata kiasi gani kwa hivi vitu ambavyo umepanda kama mboga mboga, vitunguu?
Naam. Kwa kweli napata pesa kwa sababu mara nyingi, mfano hapa nilikuwa na nyanya nimemaliza mwezi ulioisha.
Eh. Eh, na hapo umevuna nini?
Ilikuwa nyanya hii.
Eh. Mhm.
Kwa sababu katika miradi yetu hii ambayo tunatekeleza tunafanya kazi na wazee. Mfano mmoja ni mzee hapa ambaye tunafanya naye kazi katika miradi yetu.
Mhm.
Ni mzee wa nafikiri ni zaidi ya miaka 70, lakini pia anafanya vizuri katika eneo lake. Kwa hiyo siku ile tulishiriki, hatukuwa tumefanya makosa, tulikuwa tuko sahihi kwa sababu tulikuwa tunawaenzi wazee kwa sababu wanafanya vizuri katika mashamba yetu.
Ni kweli.
Asante.
Wenyewe wanasemaje wanufaika wa mradi?
Mimi ni Milwano Movi. Nashukuru kutuletea huu mradi na tunautekeleza jinsi inavyotakiwa.
Unawasaidia nyie, mnanufaika chochote?
Tunanufaika kitu, mnatusaidia na nyinyi wazee kama sisi. Naomba mnatupa msaada mzuri.
Kwa jina naitwa Adija Abdalla, mkazi wa Gomanoni. Mimi nashukuru sana kwa huu mradi mliotuletea. Kwa hiyo tunachoomba mtusaidie vinavyowezekana, na sisi tuwe watu kama vile watu wengine.
Na baada ya ukaguzi wa hapa na pale, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani analo la kusema.
Kwanza mimi niwapongeze waratibu wa mradi, lakini viongozi wa wilaya kwa sababu Mambo kama haya yanavyokuja lazima kuna watu wameyafuatilia. Kwa hivyo kualika na hawa kupokea mwitikio na kuweza kuja katika eneo letu mkapokelewa vizuri katani, lakini vile vile katika kijiji, na wakulima wenyewe wakaushika mradi na wakauona ni wa manufaa. Kwa hivyo mimi niwapongeze wote katika ngazi zote hizo nilizotaja. Huu mradi sisi tunasema ni mradi ambao unaangalia mbali. Najua sasa hivi tunafanya vitu vya leo kwa sababu kama vile sisi tukiondoka hakutakuwa na wengine watakaokuja baada yetu. Kwa hivyo hichi ni kizazi tunakirithisha kizazi hichi na kijacho na kijacho. Lakini wakati tunarithisha na sisi pia tunaendelea kufaidika. Na ndio maana nimependa kwamba mradi huu unakuwa na miti ya muda mrefu kama mitiki. Lakini na sisi tutawafuatilia ili tunataka hawa waonekane pia tofauti na wanakijiji wengine ili na wengine wavutike.
Ni kweli.
Kama mama hivi amekuwa smart, amevaa vizuri. Mzee huyu kesho asija kalale na njaa, amekosa eti sukari na yuko katika mradi.
Mradi ni
Hebu wafuatilieni kwenye livelihood yao sasa. Watoke shambani muende hata kwenye makazi, mjue wanalalaje. Hata nyumba zile tuziboreshe.
Kisha safari inatuchukua mpaka Ilolangulu Kaskazini, shambani kwa Bisiliro Kaswezi.
Nawashukuru wa viongozi wetu wa Trees. Kwa kweli nawashukuru sana. Iwapo wangekuwa wamewahi toka zamani, tungekuwa tumetoka kwenye hali ya umaskini, tumeingia kwenye hali ya nafuu. Kwa hiyo wametuwezesha kiasi cha kutosha kama hivi mnaona. Kuna mboga mboga hapa, kuna pasheni, kuna machungwa, kuna limao, kuna embe pia, kuna mbaazi pia na matunda tunalima sana, mboga papai, mboga nalima sana hapa.
Alafu ziara hii inahitimishwa Tumbi. Mwenyeji wetu hapa ni Mgonzo Dunia, mratibu wa mafunzo katika shirika la Trees for the Future.
Kwa sababu ya muda, naomba tu nilielezee kidogo hili shamba, afu tutapita tulione. Nitaomba nilielezee kuangalia yale malengo matatu ya Forest Garden. Tumesema kwamba inapunguza umaskini, linaongeza kipato, alafu pia na chakula. Lakini sisi kwenye chakula tumeenda beyond. Tunasema food security, lakini tunasema nutrition security. Huko ndio tumejikita zaidi. Sasa namna gani tunaongeza kipato? Ni kwamba kuna miti mingi sana ya matunda hapo ndani ambayo tunaamini baada ya kuanza kuzaa mkulima atauza afu atapata kipato. Pia tuna sehemu ambayo inaitwa Pama Garden iko hapa ambayo kuna mboga mboga za aina nyingi. Mkulima akizalisha akiuza atapata kipato. Pia tuna miti ambayo iko kule tutaenda kuiona. Mkulima akizalisha atauza mbao au atauza poles atapata kipato. Pia humu ndani tunazalisha malisho. Kama mkulima hana ng'ombe anaweza akakata ile malisho akamuzia ambaye ana ng'ombe atapata kipato.
Kisha baada ya macho kuona na kuamini, viongozi wa serikali wanapata wasaa wa kusema neno.
Kama tulivyoona na ulivyoshuhudia wewe kama kiongozi wetu, wanafanya kazi kubwa na hapa sasa wametufikisha kwenye ile shamba darasa ambalo wakulima wote ambao wanastawisha miti katika wilaya zetu mbili, Urambo na Uyui ambazo ziko katika mkoa wako, wanapata ujuzi huo kutoka kwao hapa. Kwa hiyo sasa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili kama kuna maneno mawili matatu ambayo unataka kuzungumza na sisi, maelekezo, tuko tayari kwa ajili hiyo. Karibu sana.
Mimi kwanza niseme nawapongeza sana. Kazi hii ni nzuri, na kama asasi zote zisizo za kiserikali zingekuwa zinafanya kazi yenye tija kama hii inayoonekana, tungekuwa tumefika mbali sana. Tumeona jinsi mmetoa elimu na kusaidia wakulima kuwaimarishia maeneo yao kwa kuwapatia mbegu na utaalamu wa kupanda miti ya mbao, lakini miti ya matunda, lakini pia mmeanzishia vitalu ili waweze kupata miche ile, lakini zaidi pia mboga mboga wamekuwa wakipanda. Kwa hivyo ni jambo zuri sana. Tunapoadhimisha hii wiki ya lishe kitaifa, vitu kama hivi vina uhusiano mkubwa sana na yale ambayo tunayafanya.